Filamu inaanza, msichana anaonekana akikimbia akishuka mlimani katikati ya msitu. Mavazi yake yametapakaa na kuchanika huku uso wake umejaa majeraha. Ghafla anakanyaga ngazi na kujikwaa, kisha anaanguka kwa umbali wa futi kadhaa chini. Kwa nguvu zake za mwisho, anamsihi mtu amsaidie kisha anazimia. Katika tukio linalofuata, Lisa yuko hospitalini. Uzito wa majeraha yake unaonekana waziwazi mchana kweupe. Kwa bahati nzuri, mtu aliyekuwa akipita karibu alipomkuta msituni na kumleta hospitali. Nje ya hospitali, maafisa wawili wa polisi wanajadili kesi hiyo. Kwa kuzingatia ripoti za awali za unyanyasaji wa shule, maafisa hao wanaamini kuwa Lisa alitendewa vibaya na wasichana wa shule yake. Hata hivyo, kabla ya kuendelea na uchunguzi, watalazimika kupata kauli rasmi kutoka kwa Lisa. Wamejaribu pia kuwasiliana na wazazi wa Lisa lakini inagundulika kuwa mama yake alifariki miaka michache iliyopita. Baba yake yuko nje ya nchi na hajihusishi kabisa na maisha ya Lisa, hata kama angekufa haingemjali. Lisa anapopata fahamu, mkuu wa uchunguzi wa polisi, Bwana Kim, anajitambulisha kwake. Anamuuliza maswali kadhaa kuhusu hali yake ya kiafya na tukio lililotokea jana, lakini Lisa anabaki kimya wakati wote wa mahojiano hayo. Wakati huo, mwalimu wa darasa lake, Bilay, anaingia na kumuomba afisa huyo aondoke ili ampe msichana huyo muda wa kupumzika. Ni wazi kuwa nia ya Bilay si njema kwani anajaribu kumzuia Lisa asiseme ukweli kuhusu waliomtendea mabaya. Bwana Kim anawaona wanawake watatu waliokomaa wakiwa mlangoni. Hao ni mama wa wasichana wanaoshukiwa kumtendea Lisa vibaya. Anahisi kuwa wametumwa ili kumtisha Lisa au kumpa rushwa asifungue mdomo. Anawaambia waondoke kwani kisheria hawaruhusiwi kumuona mhanga wa tukio, lakini wanawake hao wanang'ang'ania. Waume zao ni watu wenye mamlaka na pesa nyingi, jambo linalowafanya waamini kuwa binti zao hawawezi kushitakiwa. Bwana Kim anasema wazi kuwa mabinti zao ndio waliomuita Lisa kwenda mlimani, lakini wanawake hao wanadai kwa dharau kuwa walikuwa tu wakijivinjari. Mzozo unapozidi, Lisa anawaambia waondoke kwa sababu anahitaji kupumzika. Baada ya tukio hilo, mwalimu wa darasa, Bilay, anakutana na mkuu wa shule. Wote wawili wanajua vizuri kuwa Lisa alinyanyaswa. Ili kulinda heshima ya shule, mkuu wa shule anamtaka Bilay ahakikishe Lisa anahamishwa shule atakaporudi. Anaficha ufisadi wake kwa kujifanya kuwa na wasiwasi kuhusu mustakabali wa wale waliomdhulumu Lisa. Baada ya wiki chache, Lisa anapona majeraha na sasa anaweza kutembea. Bwana Kim amejitahidi kumuuliza kuhusu tukio hilo mara kadhaa wiki iliyopita lakini Lisa hajavunja ukimya. Kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha, kesi hiyo inapewa mwalimu wa ushauri wa kisaikolojia. Na wale waliomnyanyasa Lisa wanapewa uhuru tena. Usiku mmoja, Lisa anakumbwa na mawazo hasi. Anajaribu kufanya jambo la kutisha lakini analazimika kuacha baada ya mwanamke kuingia chumbani mwake. Mwanamke huyo ni mwalimu wa ushauri wa kisaikolojia, Bi Somi. Somi amewahi kukutana na wanafunzi wengi waliopitia hali kama ya Lisa, na amewasaidia kuishi baada ya kuumizwa kisaikolojia. Yeye si mwalimu wa kawaida wa ushauri. Aliwahi kunyanyaswa pia alipokuwa shuleni, na anajua uchungu wa kujihisi mnyonge. Kwa hiyo huwasaidia wanafunzi wake kulipiza kisasi kwa waliowaumiza. Hapo mwanzo haonekani kuwa na huruma kwa Lisa. Anamfanya akumbuke kila kitu kilichotokea usiku ule, jambo ambalo linamfanya Lisa kulia kwa uchungu. Anapopoa, Somi anamwambia aendelee kuwa hai hadi atakaporudi tena. Siku Lisa anaruhusiwa kutoka hospitali. Anatembelewa na kiongozi wa kundi la waliomdhulumu, msichana aitwaye F. Ameleta sare mpya ya shule, akijua ya zamani ya Lisa ilichanika. Msichana huyo haonyeshi majuto yoyote kwa karibu kumuua Lisa na anamwambia kwamba ni bora angekufa. Kabla hajaondoka, pia anamtisha Lisa aachane kabisa na polisi. Baada ya kuondoka kwake, Somi anaingia chumbani baada ya kusikia mazungumzo yote. Anampeleka Lisa nyumbani kwake na kumsaidia kuishi hapo. Baadaye, Lisa anakwenda mtaa ambao mama yake aliwahi kuishi kabla ya kifo chake. Anakumbuka maisha ya zamani hadi msichana fulani anampita karibu. Anamfuata msichana huyo na kugundua kuwa ni pacha wake anayeitwa Jenny. Lisa anajaribu kumkaribia lakini Jenny anatembea zake bila kujali. Inafichuliwa kuwa wazazi wa wasichana hao walitalakiana kabla hata hawajazaliwa.
Wazazi hao hawakuwa na mahusiano mazuri, hivyo baba yao hakutaka kuwa na uhusiano wowote na Lisa wala Jenny. Baada ya muda, hali ya kifedha ya mama yao ilidhoofika. Kwa hiyo, alimwacha Lisa kwa baba yake na akaenda kuishi na Jenny. Tangu siku hiyo, dada hao hawakuwahi kuonana tena na Lisa alilazimika kuishi na baba ambaye alimchukulia kama mzigo. Siku inayofuata, Somi anamfuatilia Jenny hadi kwenye duka dogo la bidhaa mchanganyiko. Muona akiiba vitu. Anamzuia nje ya duka na kumwomba msaada. Hata alipoambiwa kuwa dada yake alikaribia kuuawa kwa kunyanyaswa, Jenny hakuwa na haja wala nia ya kujadili jambo hilo. Anakubali kusaidia tu baada ya Somi kumpa pesa. Jioni hiyo, watatu hao wanakutana nyumbani kwa Somi. Somi anapendekeza waishi pamoja kwa muda wa wiki moja mpaka mpango wao utakapokamilika. Jenny hapendi wazo hilo, lakini anakubali kulifanya hivyo hivyo. Hata hivyo, anaambiwa kuwa atahitaji kwenda shule kama Lisa ili kuwafundisha wale waliomdhulumu adabu. Jenny aliacha shule mwaka mmoja uliopita. Kwa upande wake, hakuna kiasi cha pesa kinachoweza kumfanya arudi tena shuleni. Anakataa kushirikiana na kutoka kwa hasira ndani ya nyumba. Dakika chache baadaye, anapokea video katika kundi la mazungumzo. Ni video ya Lisa akinyanyaswa. Kundi la wasichana wanamchania nguo. Wanamvuta chini na kumpiga teke mfululizo huku msichana mmoja mwenye kicheko cha kudharaulika anarekodi yote. Hili linamkasirisha Jenny sana kiasi kwamba anarudi nyumbani na kumuita Lisa mwoga. Video hiyo inamkumbusha Lisa tukio lile la kusikitisha na kumfanya apate matatizo ya kupumua anapomwona pacha wake katika hali ile. Jenny anasikitika kwa dhati. Kwa dhamira kuu, anamuuliza Somi wapi anaweza kumpata msichana mwenye kicheko kile cha kikatili. Siku inayofuata, Jenny anaenda shule akiwa amevaa kama Lisa. Wanafunzi wenzake wanagundua mabadiliko makubwa katika tabia yake, lakini hawatilii maanani sana. Mpaka pale kundi la wale waliomnyanyasa Lisa linapoingia darasani. Mmoja wao, Nayeon, anakaa kwa furaha juu ya dawati la Jenny na kumwambia kuwa anapendeza kwa kurudi shuleni. Kutokana na kicheko chake, Jenny anatambua kuwa Nayeon ndiye msichana aliyekuwa kwenye video na aliyewafanya wengine wamtese Lisa. Nayeon anapoanza kumgusa ovyo, Jenny anamchapa mpaka anaanguka chini kwa kofi moja tu. Kisha anamvuta kwa nywele na kukaa juu yake. Akamwambia acheke tena. Baada ya hapo, anarekodi video yake huku akimkaba shingoni. Marafiki zake wanaonyanyasa hawana la kufanya zaidi ya kurudi nyuma kwa hofu. Wanasimama tu baada ya Bile kuingilia kati. Anawapeleka chumba cha faragha ili kuwadhibiti, lakini Jenny si mtu wa kutii walimu. Wakiwa peke yao, anamkaribia Bile na kalamu mkononi, akimpa onyo la wazi kwamba anaweza kumdunga. Bile anaingiwa na hofu huku Jenny akimshutumu kwa kuwa mnafiki na kutoitendea haki Lisa. Jioni hiyo, Jenny anarudi nyumbani na kumwonyesha Lisa video ya Nayeon. Lisa hajui ajisikie vipi kwa sababu haungi mkono vurugu, hata kama zinamlenga aliyemdhulumu zaidi. Somi anamwonya Jenny asiendelee kufanya matendo kama hayo tena, kwa sababu yanaweza kumweka dada yake kwenye matatizo. Siku inayofuata ni siku ya kuzaliwa kwa mapacha hao. Wanajinunulia keki na kuanza kujenga uhusiano kwa mara ya kwanza maishani mwao. Lisa anamweleza Jenny jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu kwa sababu hakuwahi kupata upendo wowote kutoka kwa wazazi wao. Jenny anamhurumia kwa kuwa hata yeye hakuwahi kuishi maisha mazuri akiwa na mama yao katika hali ya umaskini. Asubuhi inayofuata, Jenny amelala usingizi, hivyo Lisa anaamua kwenda shule mwenyewe. Anaamini kuwa kwa sababu Nayeon alipata fundisho, hatathubutu kumdhuru tena. Shuleni, mama wa Nayeon yupo na mkuu wa shule wakijadiliana mpango wa kumhamisha Lisa kwenda shule nyingine. Mama huyo ana hofu kuwa Lisa atataka kulipiza kisasi kwa binti yake na anataka aondoke haraka iwezekanavyo. Mkuu wa shule aliyepotoka anamhakikishia kuwa atashughulikia jambo hilo. Wakati huo huo, Lisa anasikia mazungumzo yao akiwa mlangoni na anakimbia chooni akilia. Akiwa huko, anakutana na Nayeon kabla ya kujifungia ndani ya choo kidogo. Nayeon ambaye alikuwa na nia ya kulipiza kisasi, anamwaga ndoo ya maji juu ya Lisa.
Lisa anarudi nyumbani akiwa amelowa maji na anaanguka kwa uchovu. Somi anamsaidia huku Jenny akichangamka kwa hasira. Mara moja anamuita Nayeon kwa simu na kumwambia aje mlimani kama hataki video ya kumdhuru Lisa isambae mtandaoni. Kwa kuogopa kutiwa hatiani kwa unyanyasaji, Nayeon